Mungu, mimi na hakika kabisa Mungu hapendezwi na haya manchi Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi. Amerika wanatawala kwa sababu ni nchi kubwa. China ni nchi kubwa. Sisi tunakuwa tu nchi tudogo dogo tuliotengenezwa na wazungu. Mimi nina uhakika tukimpa muda tukamruhusu afanye kazi ya Mungu ishe kabla hajaondoka JPM madarakani, Afrika itakuwa moja. Ndio maana mimi shirika langu la Jitambue Afrika tunasema hii ni tunu. Indigo Child amekuja sio kwa ajili ya Tanzania, ila kuanzia Tanzania. Of course, why Tanzania? Nikwambie ndugu Marwa, Tanzania historia ya kweli inasema ndiko mtu wa kwanza duniani alikoishi kwa ushahidi wa sayansi, kwa sababu historia ni sayansi. Ni sayansi ya record ya matukio ya dunia. Pale Laetoli Ngorongoro tulikuwa tuna fuvu lile wanasema Olduvai Gorge, walikuwa akituambia la kule la miaka milioni 1,830,000, lakini tuna nyayo za watu waliotembea pale 4 million years ago. Hawa walikuwa ni Waafrika, ni Watanganyika, hapa ni Watanzania. Kwa hivyo Mungu kama alivyoanza kuumba watu akawaweka Tanzania, ndio maana na sasa kuifufua Afrika ameanzia Tanzania. Ndio akamshusha John Pombe Magufuli aanzie Tanzania ili aweze kumagnify Africa. Turudi tuachane na mipaka walioweka wazungu. It is very sad. Ndio nakwambia wazungu wanatuonaje? Wanatucheka kweli kweli, lakini of course unajua wamefanya wao. Lakini wanasema hivi hawajajuaga hawa jamaa. Tunatakiwa mkataba wa ule Berlin Conference tukauchane chane. Na nishawahi kusema kwenye TV nyingine, we don't know. Kimuuliza Waziri Lukuvi, hivi wewe unayo ramani, sorry, unayo hati ya kumiliki Tanzania? Hana. Sisi anatupa hati ya kumiliki kiwanja hapo Bukoba na Dar es Salaam, lakini yeye hana. Na hiki kitu kilitengenezwa. Kwa hiyo tunahitaji kuanzia hapo. JPM ndiye anaweza kuyafanya. Twende kule Vatican City kwenye mavaults walikoweka mikataba, kile alikuwa anapewa nchi. Mjerumani akapewa Deutsche East Africa, kamata nchi na ramani yake ya na hati wakampa. Sasa zile hati lazima ziletwe, zichanwe chanwe, tuwe Afrika moja. Lakini anayeweza kulifanya hili, kulipioneer ni JPM.
Tumekuwa tukiona baadhi ya nchi viongozi wakionyesha katika kujitegemea yanakuja of course, na pia Rais wetu Magufuli amekuwa akitusisitiza sana kwamba tunapigana vita ya kiuchumi, kwa hiyo tunatakiwa kuungana. Unadhani kwa nafasi tulionayo sisi Tanzania na kwa uchumi wetu tumejiandaa kupigana vita ya kiuchumi na mabeberu hawa, au yatatutokea kama yale ambayo yametokea Zimbabwe, masuala ya sanction, masuala ya vikwazo vya kiuchumi? Haya huoni kwamba kwenye kutaka kujitegemea kwetu huu tunaweza tukakumbana na mambo kama haya ambayo yakaja kudidimiza, kuua kabisa uchumi? Mfano hai tunao majirani zetu Zimbabwe.
Yes, ndugu Marwa. Asante sana kwa hii Jamvi Online TV na Dampya kunipa nafasi hii kuyasema haya, kwa sababu mimi nimeresearch maisha ya Waafrika duniani. Tunajua kwamba iko shida, lakini nimetangulia kusema kuna mambo ambayo hawatufundishi shuleni. Ndio maana ili ukinipa nafasi nitaliongelea kazi ambayo sisi African Heritage Foundation, mimi na hasa mwenzangu Dr. mwenzangu Mkiza ambaye nimemwacha London, lakini yeye anajiandaa kuja, Rais Pombe Magufuli akielewa kazi yetu akatuita, na yeye nitamuita ili tuanze hii kazi. Na hiyo ni kuhusu elimu. Tunahitaji kufumua kabisa hii mitaala. Nitaliongea baadaye kidogo. Lakini ni nini? Nasema kuna vitu hatuambiwi. Kuna kitu tunavyosema galaxy. Ya? Tunaangalia dunia tu. Dunia ni kitu kadogo sana kwenye galaxy hii inaitwa Milky Way. Ya, sijui Kiswahili tunahitaji. Lakini kwenye kile kitabu nilichosema ramani, nabii anaita ni bahari ya Amata, ambako tuna ka solar system, ni kitu kadogo, jua, mwezi na hivi vinyota na sisi. Lakini there is a galaxy, kitu kikubwa zaidi, nacho kinatembea. Ndio maana wanasemaga jua halitembei. Mimi nakataa, jua nalo lina move kwa sababu limekaa kwenye galaxy ambayo inatembea. Lakini baada ya miaka 2500 hii imemaliza mzunguko. This is a new age. Tuko kwenye new age, na kwa watu wanaojua age, tunasema wakati wa Yesu ulikuwa ni Piscean age, lakini sasa hivi tuko kwenye Aquarian age. Aquarian age ndio hii. Ndio maana unaona haya mambo tunaweza tukasema, ndio maana wanaibuka watu kama sisi tunaweza tukasema, na wazungu wanajua tuko Aquarian age, wanajua hawawezi tena kutucontain, haiwezekani. Wamejitahidi, walijitahidi, lakini wakati umekwisha. Wazungu sasa, kwa sababu tunaye JPM, mimi nasema tungekuwa hatujampata JPM tunge struggle sana, kwa sababu mtu ambaye amekuja kwa kazi hii maalum, yeye amekuja kuishinda. Marais wa Afrika wote wameshamtambua. Kwa hiyo atawakalisha pamoja, anasema bwana, sisi tunaweza tukaishi bila wazungu, Lakini wazungu hata mwezi mmoja bila sisi hawawezi kuishi. Sasa tumetambua, tumempata rais anayetambua. Hatuhitaji mzungu kwa njia yoyote, na hizo sanctions akiweka tunakataa. Unajua haya mambo chini ya JPM ambaye nimeita Magufuli wa Afrika, atatuambia kama alivyofanya Gaddafi. Tunasema hatutaki hizo pesa, wala msilete, we don't need your money. Za nini? Tutakwambia China, Japan, njoo mtengeneze magari hapa. Tutatangaza, tukiruhusiwa tukapata hizi nafasi, tuanze kutoa tenda. Jamani, watu wote wanaofanya vitu vikubwa duniani, wavumbuzi, tunataka mje Tanzania, tutawapa mshahara hata triple. Kama unapata dola 3,000 kwa mwezi, tutakupa 6,000. Kwa sababu watu hawajui, waliovumbua karibu vitu almost 90% ya vitu vya dunia ni Waafrika. Sisi ndio tumevumbua na kuandika. Sisi ndio tumevumbua hata ndege. Ukienda Misri utakuta ile model ya ndege inayotumika leo itatoka kule. Sisi tumevumbua kuchimbua dhahabu. Tunawahitaji wa nini? Dhahabu hiyo tunauza, unaona kama JP amesema weka ukuta Mererani. Sasa tukisema tunaweka ukuta, wao si watakuja kununua. Hatuhitaji mahela yao, makaratasi haya. Kwa hivyo tukipata rais, kwa sababu tumempata aliyejitambua, tutakataa sanctions za nini? Wao ndio watakuja. Tukisema no more, tuna trade between ourselves. Hata niona mkutano wa SADC hapo, watu wameanza kujitambua. Kwa hivyo tusiogope wa Tanzania, tusiogope wa Afrika. With JPM Afrika inaenda kubadilika. Wazungu ndio watakuja. Kama hawataki, wao ndio watakuwa wamejisanction. We don't need them. Tuna ardhi ya kutosha. Unaona tumeanza kujenga, mtu anajenga standard gauge hapa. Train, nani alifikiria? Kwa sababu kuna mtu alikuwa anaulizwa hivi Rais Magufuli ameshatimiza kiasi gani ya mambo aliyoahidi? Mimi sikusikia akiahidi hata treni ya umeme. Yaani yeye ni vitu anawaza na vinawezekana. Kwa hiyo train itazunguka toka hapa tuenda mpaka Misri, tuenda mpaka Durban, tutakwenda mpaka Nigeria. Tukiamua wote wa Tanzania, wa Afrika kumsikiliza JPM. Na kwa sababu ndiye amepewa mission na Mungu, itakuwa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapambana na kuwa Mwafrika, tumefika mahali with JPM we are all right my brother.
Tumeona wiki iliyopita baadhi ya balozi kwa mfano Marekani, Uingereza wametoa concern zao kuhusu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Wanasema there was no freedom, there was no free election, mazingira participation ya vyama vingine ilikuwa haiko sawa. Ndo pale pale narudi, huoni kwamba hao watu bado wanataka kutucontrol pamoja na kwamba tuna JPM?
Wanataka lakini hawawezi. Ila sisi tukielewa, ndio maana nasema sisi tuelewe. Mzungu anatuambiaje siasa yetu? Mzungu na mimi kazi yangu nyingine, ambayo tunafanya na Tanzania Legend and Clubs, ya tukiwa na Bwana Kambarage. Aliniibua huko akanisikia. Tunasema wazungu hawana demokrasia hata kidogo. Haki za binadamu wao ndio number 1 ambao hawaijui kabisa. Wewe watu wazungu waliowahi kuja Afrika wakateka watu nyara, around 100 million Africans wakawa kidnapped, wakawapeleka Ulaya, wakajenga Ulaya. Leo wanasema ndio wanajua haki za binadamu, wameshatulipa fidia sisi. Kwa hiyo ukimsikiliza mzungu, hizo ni propaganda, wanataka tu kutuvuruga, lakini hatuhitaji kuwasikiliza. Demokrasia wao. Alafu ngoja nikwambie ndugu Maro, Uingereza wao ni vyama viwili tu. Kinatoka hiki kinakuja hiki. America the same. Si ni kama chama kimoja tu, kwani kama ni vyama viwili mnapeana nafasi, ni chama kile kile tu. Unafikiri wao wanazopiga kura ni sahihi kama sisi? Si wanakuwa wameshateua tu. Kuna ile kabisa jopo linajulikana ambalo ndio linachagua. Kwa hivyo wasituambie kitu labda Watanzania kama hatukumbushi hayo mambo. Kule Uingereza wanatawaliwa na malkia, ndiye kiongozi, hapigiwi kura na mtu. Leo hii juzi akikamekazaliwa kakitukuu wanakasema hako ndo katakuwa kafalme kanne. Leo Muingereza ndiye kutuambia eti yeye si democracy. Wao wana democracy gani? Malkia ndiye anatawala nchi. Sisi tulikuwa, ndio maana nakwambia na kingdom zetu zilikuwepo wakaziondoa. Kwa hivyo hawana cha kutuambia.
Maana yake ni kwamba kwa sababu hawa watu walitupeleka utumwani, hawana legal authority au hawana ile moral authority ya kutunyoshea kidole kwamba tunakosea kwenye masuala ya haki za binadamu na uhuru.
Ndugu Marwa, hawana mandate. Kwanza nasema sisi sasa nasema ninamuomba sana JPM na wale waliomzunguka kwa sababu yeye yuko busy sana, inawezekana asikilizi mambo haya. Atuite nafasi. Sisi African Heritage Foundation na Jitambue Afrika tuna mambo ya kumwambia. Hawa watu tunawadai pesa nyingi sana. Nimesema wao hawana democracy kabisa pia. Ya, hii ni vitu wametuletea tu sisi. Wao ni vyama viwili tu wanapishana. Wana malkia Uingereza ndiye anayetawala. Sawa. Kwa hivyo hata Amerika mambo wanayofanya ni vyama vile vile tu. Sawa. Kwa hivyo wao nani anawapa haki? Unyampara. Marekani walipiga bomu la nini, atomic bomb Japan. Wamewahi kuwalipa fidia? Yaani mtu ambaye amewahi kushika bomu akalipua nchi.
Ananionyeshaje kidole eti umezuia si wapinzani wasifanye nini? Yeye kwanza atuambie, atulipe fidia ya tulijenga Amerika, Afrika tumejenga Amerika, tumejenga Uingereza. Tumekuambia watu milioni 100 walipelekwa. Baada ya hapo wamekaa, of course Marekani siku zile alikuwa bado ni small boy, hakushiriki vizuri katika lile Berlin Conference, lakini alikuwepo msikilizaji. Sasa Muingereza na Mjerumani ambao wametutawala nchi yetu hawajatulipa fidia, leo wanatuambia hatuna democracy. Wao wanayo, wana haki za binadamu. Watuambie hizi nchi kuzigawa, nani aliwaruhusu? Wamebeba dhahabu na almasi ngapi? Kuna nilikuwa nasema juzi hapa ile kitu mnaita mjusi, sijui nani alitunga hilo jina. Dinosaur, kitu kikubwa mnakiita mjusi. Lakini dinosaur mnaita, si ndio? Ile ndio mnaita mjusi. Wamebeba tani 200 kule Kilwa za mifupa ya hiyo mijusi, mijusi 32, alafu wakatumia mitano kuconstruct ile moja ambayo wameweka kwenye museum yao tangu mwaka 1937. Leo ni miaka 80 wanavuna hela yetu. Wanatuambia hatuna haki za binadamu. Warudishe mjusi wetu na fidia kubwa. Wametupiganisha vita, vita ya Mau Mau. Sorry, ya Maji Maji 1905 mpaka na saba watu 300,000 wamekufa. Wajerumani hawajasema kitu, wanatuonyeshaje kidole? Walikuwa wamekaa hapa wanatutawala. Kwanza kucolonize mtu ni crime kama nyingine. Ya? Kwa hiyo kwanza kuna crime hiyo tunawadai. Wameua watu wetu 300,000 toka kwa Kinjikitile pale kuja kufikia mpaka waliomalizia. Kuna Waingereza wamepeleka watu wetu, watu 15,800 waliondoka hapa kwenda kupigana vita kwa ajili yao. Sasa wao wana haki ya binadamu, unambeba mtu anakuwa kama farasi. Hata farasi uende kumpiganisha vita.